Nakusalimu katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Siku ya leo ni siku nzuri ambayo tunanena neno la Bwana, na ningetaka kunena kuhusu kuwa chombo cha kuleta tumaini na uponyaji. Wakati huu ulimwengu unastahili kusikia neno la tumaini. Wakati huu masikio yetu yanatafuta neno la tumaini. Ukifungulia runinga yako utakuta maneno ambayo yanasemwa mahali pale ni watu waliogonjeka, idadi ya watu waliogonjeka, idadi ya watu waliokufa, idadi ya watu waliopata ajali. Masikio yetu yako na kiu ya kusikia neno la tumaini. Nasi kama kanisa tunastahili kuwa chombo cha kuleta tumaini, kuletea ulimwengu huu tumaini, na hivyo ndivyo Yesu alivyokusudia. Neno katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 13 na mstari wa 14, Biblia yasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Hapa Yesu alikuwa akinena na yule mwanamke Msamaria, akamuomba maji, na kwa sababu ya uhusiano wa Yahudi na Wasamaria akakataa kumpa. Na hapa tunaona jibu la Yesu, anamwambia hata ukikataa kunipatia maji, kama ungelijua mimi ni nani, ungeniomba maji ambayo niko nayo. Kwa dakika moja tufikirie, kwani ni maji gani haya Yesu aliyokuwa nayo? Tufikirie kama huyu mwanamke, Yesu hakuwa na chombo cha kuteka maji, lakini alikuwa anamwambia niko na maji ambayo wewe hauna. Yesu aliambia huyu mwanamke, haya maji nikikupatia wewe yatakuwa ndani yako kama kisima kikibubujika hadi uzima wa milele. Yesu alikuwa akinenea ama akinena kuhusu neno la tumaini, neno la wokovu, neno la ukweli ambao ndiyo Injili ambayo Yesu Kristo alituletea. Neno hili limenenwa na Yakobo. Ukisoma Yakobo 1:18 utaona ya kwamba tulizaliwa na neno hili la ukweli. Ni neno lililotuzaa na lilipoingia ndani yetu limekuwa sasa ni kama kisima. Wacha nikwambie mpendwa, ndani yako kuna neno la tumaini, na ulimwengu unatafuta tumaini hii. Ulimwengu unangojea kusikia kutoka kwako. Huyo jirani yako ambao umekaribiana na yeye anangojea kusikia neno la tumaini. Akitoka hapo nje, kwa sababu mko ndani ya nyumba, tumeambiwa tukae manyumbani. Ukitoka hapo nje ya plot, wakati anatafuta miale ya jua, anangojea kusikia kama kuna neno la tumaini. Na wakati mko hapo, wewe unamwambia nini? Yesu alisema, nikikupatia maji haya ukunywe, ndani yako kutatoka kisima cha maji iliyo na uzima wa milele. Mpendwa, kuna kitu tumepewa kama kanisa ambacho hakiko katika ulimwengu, na ni neno la ukweli, neno la wokovu. Na ulimwengu wakati huu uko tayari kupokea neno hili. Hatujakuwa na nafasi nzuri kama hii wapendwa, ya kunena neno la wokovu, ya kunena neno la ukweli. Kila mtu saa hii yuko tayari. Ukimuuliza uko tayari kupokea neno, kila mtu ako tayari. Jirani yako ametayarishwa na hali hii kupokea ukweli. Usikae hapo, inuka, nena neno. Usiimbe wimbo ambao unaimbwa na ulimwengu kuhusu magonjwa yanayoendelea, kuhusu shida ambazo tunaweza anza kukumbana nazo, kuhusu biashara kuanguka.
Amwambie ndiyo biashara inaanguka, lakini kuna neno la tumaini, kwa sababu kila roho imewekwa wazi wakati huu iweze kupokea ukweli. Na wewe kama kanisa, mwambie jirani yako ukweli, mwambie jirani yako neno la ukweli, neno la wokovu. Usikae pale, kwa sababu umefanyika mto unaotiririka ili uweze kufikishia jirani yako ukweli. Chukua nafasi hiyo, mwambie Yesu anaokoa. Mwambie kunaye aliye na maji yanayoweza kumaliza hiyo kiu uliyo nayo katika jina la Yesu. Nataka tuombe, na kutoka wakati huu chukua nafasi hii, ambia mtu neno la ukweli. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ukweli uliotupa, ukweli wa neno lako uliotuzaa nao na ulioweka ndani yetu. Ninaomba ya kwamba utasaidia msikilizaji wangu kuweza kupeleka ukweli huu kwa jirani yake na kwa yule aliye karibu, ili mto huu wa Wakristo uweze kusambaa kila mahali na ulete uponyaji na ulete tumaini. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu akubariki ukiendelea kuwa mto wa kuleta tumaini.